Amina.
Na mimi pia nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anaendelea kuyafanya.
Ndio. Ndio.
Mamangu mkubwa alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa na miezi miwili, yani ni mgonjwa.
Ndio.
Tulikuwa tukienda kumsalimia, yani hata kule kukaa anakaa kwa shida, anahangaika
Ndio. Ndio.
mpaka miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio tarehe 30 akazidiwa mwezi wa 7, wakawa wamempeleka hospitali, tukapigiwa simu, mama yenu amelazwa, ni mgonjwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kesho yake tarehe 31 tukawa tumeenda.
Ndio.
Wakati tunaenda tukakutana na baba hapa kanisani, akafungua mlango akatuombea, tukawa tumeenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kufika kule tukamkuta amelala, yaani hata kunyenyuka kwake ni kwa shida sana.
Ndio.
Tukamuuliza unaendeleaje, akasema hali ni ngumu, nimeandikiwa operation.
Ndio. Ndio.
Baadaye dokta akaja akatutimuamo, akatuambia nendeni, huu ni muda wa huduma.
Ndio. Wanataka sasa wamfanyie taratibu zao.
Taratibu zao za waanze kumhudumia.
Sawa sawa, eh?
Tukatoka nje tukasema hatuondoki kwenda nyumbani, yani mpaka kieleweke.
Ndio.
Tukatoka nje tukakaa mpaka saa 6 mchana, tukawa tumeingia tena, tukakuta zile huduma zao, ndo dripu ya kwanza ya maji imeisha, wakaweka ya pili.
Ndio. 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 Ndio.
Mama akawa amempigia simu mchungaji, akamueleza, akamwambia mpe simu, wakaomba.
Ndio. Ndio.
Walipomaliza kuomba tu akaingia dokta ameshabadilisha maamuzi.
Dokta, yaani walisema huyu anamfanyia upasuaji.
Ndio
Baada ya yale maombi kwa njia ya simu ulionipigia, daktari
akabadilisha maamuzi.
akabadilisha maamuzi.
Ndio
Maamuzi gani aliyobadilisha?
maamuzi ilikuwa ni kwamba apewe operation, ila baada ya maombi maamuzi yakabadilika, wakasema tumfanyie operation tena, tunamsafisha tu operation.
Ehe. Ehe. Ha! Ndio. Piga makofi na vigelegele. Ngoja nikwambie, unajua shetani ni muongo, na shetani ukikubali umekwisha. Hebu fikiria, wamepanga na hela amelipa, si ndivyo hivyo?
Ndio hela, yani hela ilikuwa imeshalipiwa tayari 55,000.
Ndio.
Dilipu za maji mbili tayari zilikuwa zimeshaisha, kwamba aende sasa kwenye huduma kabisa.
Ndio.
Yaani huduma zote zilikuwa zimeshakamilika, ilikuwa imebakia hicho.
Ndio.
Maamuzi yakawa yamebadilika.
Sasa nikuulize, walifanya maamuzi hivyo, nini kilichofanya wabadilishe? Maanake shetani huwa kumbe anatembea hospitalini, anawatumia madaktari hapo, pamoja na kwamba wamesoma, wanaona kwamba huyu tumpasue, lakini kumbe hakutakiwa kufanyiwa hivyo. Baada ya maombi, manake maamuzi yakabadilika. Manake kwenye ufahamu wao ni kama kuna kitu kilitoka, wakasema huyu sio kufanyiwa nini, upasuaji. Unakumbuka mwaka fulani kuna mtu alitakiwa afanyiwe upasuaji sio mguu, akamfanyia kichwa na akafa. Unanielewa sasa? Unaelewa? Sema kumtegemea Mungu. Umbali ukiwa na imani inawezekana. Sasa mama huyu hajafanyiwa upasuaji, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena, nilikwambia utaona, utasikia kwa macho yako. Ndio haya sasa unaanza kuyasikia. Piga makofi na vigelegele tena. Haleluya! Yohana akauliza kwamba ndiye Yesu yule. Yesu akamwambia hivi, kawaambie Yohana, vipofu wanaona, viwete wanatembea, manake miujiza inaendelea.
Walikuwa wamemzuia kula, wakamwambia mama kula tu.
Oh. Ah, walimzuia na kula, wakamwambia kula tu.
Ndio, ndio.
Kuna nani amezuiliwa kula hapa? Kuna watu wamezuiliwa kula nyama, kuna watu wamezuiliwa kula chochote, lakini leo utakula. Leo utakula. Ukitoka kwenye ibada hii utakula. Naongea na mtu mwenye imani, utakula. Mpe huyo, mpe kwanza.